Na mimi yule Jeni nimuona, ni Jeni kabisa.
Umekosea sana, maana mimi nitakuwa siongea na watu kwenye hichi kijiji. Mimi na watu wengi, na maana nitakuwa siongea na watu kwa sababu mimi na wewe ni wapenzi.
Za vidume.
Ndio maana mimi nashindwa hata kuonesha pesa, lakini pesa zipo baba.
Maana jana nilivyokuwa nimezama kwenye maji kakako akaja kuniokoa.
Upo, lakini ukishangaa shangaa utabaki kwenye mataa, utakoma mwenyewe.
Kaka, humu za maji iko wapi?
Mbona chungulia kama mwizi?
Ni matatizo hayo. Wanawake umeshapenda.
Hapana, sasa unajua mwanangu, unajua sio umri tena.
Mzee.
Hapana, umri. Sio bado.
Sasa wewe dada yangu, jana ulikuwa wapi? Jana jioni.
Jana jioni. Jana nilikuwepo.
Ulikuwepo jana jioni?
Ne.
Ah, haukuwepo hapa. Maana nilivyoamka mchana, yani sijakuona, nilikuita dada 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 dada, lakini hujaitika kabisa.
Yawezekani kwa hapa nyuma.
Wapi?
Hapa kwa Maenjo.
Ni Mama Angel. Yeah. Yawezekana, yawezekana. Maana nilikuita kabisa dada dada dada, ulikuwa uitiki kabisa. Ulikuwa upo. Yeah. Sasa hivi kwa nini huyu kijana haji tena huyu wa maji?
Yaani kaka mimi mwenyewe sielewi. Sijui ndo kapata na tatizo, sijui anaumwa.
Ah.
Maana mimi sijamuona.
Au tayari ndo ameshachoka na kazi.
Inawezekana.
Ha? Hey. Sasa kama una issue sasa huu unajua sasa hivi ni wiki 3 haji yule kijana. Ni siku nyingi kabisa zimepita yule kijana haji. Na mimi naendelea kuteseka. Maji yenyewe yamebaki machache ambayo anayatumia. Kama anachoka si bora basi akataarifu kwa ngombe eti mimi nimechoka, acheni tena kunitegemea mimi. Nimeacha kazi. Kuliko
Sasa kama kapata tatizo anakuja kukuambiaje?
ya ni bora useme kuliko kuendelea unasumbua sumbua mtu. Mtu mwenyewe anaendelea kukusubiri kumbe tayari wewe umeshaacha. Unaona?
Mimi nimepata wazo.
Wazo lipi?
Nimeona tuachane na yule mbaba, tuambatane na mtu mwingine. Mimi nitamtafuta mtu mwingine wa kuleta maji hapa, atakuwa analeta. Naona aishachoka na kazi.
Sasa kumtafuta mtu mwingine, yani kumpata kama yule baba ni shida. Yaani kumpata kama yule ni hapana kabisa. Maana yule alikuwa anaeneza sheria zote ambazo mimi huwa nazihitaji kwa wauzaji wa maji.
Sawa, alikuwa anaeneza, lakini afiki hapa nyumbani tunafanyaje?
Ah, sasa kitu kizuri ni kwamba wewe ungejaribu kwanza kumtafuta. Jaribu kumtafuta.
Sasa kaka namtafutia wapi?
Ah, lakini wewe si unajua kwao. Wewe hujui kwao.
Mimi sijui kwao.
Hey, sasa tunafanya.
Tulikuwa tumezoeana tu, maji analeta hapa basi.
Ah, sijui kama atapatikana kama huyo, sijui. Maana wewe kabisa alikuwa yupo vizuri kabisa. Eh.
Mimi nahisi nitamtafuta mtu mwingine tu basi. Ila shida lako wewe kaka, unabagua watu wa kuleta maji, hiyo ndo shida.
Ya, hiyo ni lazima dada yangu mimi nibague watu. Yaani ni lazima mimi nibague watu. Maana natafuta kitu ambacho kitaendana na mwili wangu. Ya, natafuta kitu kitakachoendana. Kwa maana siwezi nikachukua kitu kichafu na kisafi kipo. Hapana dada yangu.
Wewe sio kwamba yale maji yako machafu, a. Yaani unaangalia kabisa umbili ya mtu alivyo, hali yake.
Hapana dada yangu, yaani wasikudanganye.
Kaka.
Kilichopo nje ndo kipo ndani.
Oh, yaani hivi nataka kusema mtu akiwa na mavazi machafu mpaka na vitu vyake vyote vichafu.
Si ndio nakwambia dada yangu? Vichafu, vichafu.
Mimi siamini.
Wewe utakuwaje msafi ndani mwako afu wewe mwenyewe nani mwili wako unashindwa kutengeneza? Yaani itakuwa tu ni usafi wa mazingira afu wa mwili je?
Poa, nitamtafuta wewe ambaye unampenda wewe, msafi mwenye.
Ni hata usafi wa mwili ukawa vizuri, wa mazingira yako kidogo ikawa hafifu. Lakini mwili kwanza, safisha mwili.
Unajua mwanangu, ni vizuri kujituma katika kazi zote. Sawa?
Ni kweli baba.
Afanye kazi. Eh? Ehe, unapopewa kazi ya kuchimba choo, kuuza maji, sijui kufanya nini. Eh? Lazima uchakarike mwanangu. Unajua hivyo? Usiwe mwanaume masuruali.
Ndio maana mimi nafanya kazi kila muda baba.
Lazima unachakarika ili kesho ukija kuoa, yani mke wako vizuri, watoto wapate chakula na nini, mambo kama, si ndio?
Ni kweli baba, mimi najua ndio maana nafanya kazi ya maji.
Okay. Aha.
Kweli baba, mimi napenda ushauri wako sana.
Safi sana.
Maana kuwa na baba kama wewe napendeza.
Mimi mzee Mbegu unajua, mchapakazi, si ndio?
Ndio baba.
I see. Sasa tuache hayo. Ni kwamba nakusihi sana mwanangu, nakupenda sana. Chakarika na kazi kwa sababu unajua kakako ana matatizo makubwa. Si unajua hivyo tena?
Najua.
Ehe. Kulingana na yale matatizo yale, yani usimwendekeze kabisa. Ikibidi kazi uwe fanya. Sio kwa mao, sio kwa nini, Chadi sio hajafanya hivi. Hapana. Sawa?
Lakini baba, ni bora kurekebisha kabla ya kukosea baba.
Kitu gani kurekebisha?
Maana kile ambacho kaka anachokifanya amejitengenezea mbinu tu za kutokufanya kazi. Baba, maisha ni kutegemeana. Kila mtu anamsaidia mwenzie. Sasa kwa nini uniache mimi peke yangu baba? Mimi peke yangu nauza maji. Mimi peke yangu nafanya kazi. Hivi kuna tatizo gani ya ajabu ambayo inafanya mpaka baba kaka ashindwe kufanya kazi?
Hakuna anayependa matatizo, si ndio? Unajua hivyo?
Kitu kimoja baba.
Nasema hivi, hakuna anayetaka matatizo.
Na mimi mtanichosha sasa.
Hamna.
Hebu tazama, nauza maji kila siku, nauza maji. Yeye anakaa tu hapa tu. Matatizo gani?
Yeye ni mgonjwa anaumwa. Wewe vipi, mbona usikii? Chad. Yuko wapi? Karibu mwanangu, karibu. Hebu toka basi, simama kakako akae. Vipi za huko?
Ni nzuri baba.
Ehe, umeendelea vizuri eh?
Fadhali.
Safi kabisa, safi kabisa.
John, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Lakini ukizuia midomo yako utakuwa unafanya jambo la busara sana. Mimi ni kaka yako na nitaendelea kuwa kaka yako leo mpaka kesho kiama.
Mwanangu Chad. Sijali, sijali. Sawa eh? Sijali kabisa. Yaani kila jambo linapotokea usio na hasira, sawa, si ndio? Unasemaje?
Baba, tambua kwamba ndege mwenye kelele hajengi kiota baba.
Kwa hiyo
Inabidi sote tuchakarike tufanye kazi. Kwa sababu mapato hatujui yanatoka wapi baba. Mafanikio hatujui yanatoka wapi. Kwa nini umwachie mtu mmoja?
mimi nimesema huyu ni kaka yako. Sawa eh? Muheshimu kaka yako.
Baba,
Ndio.
hasira hasara. Kwa hiyo ninapoendelea kukaa hapa nahisi kama vile jazba fulani. Acha niwaache.
Okay, lakini ngoja. Kabla kuondoka, unaenda wapi?
Hamna baba, sio mbali.
Lakini usiende mbali, sawa eh?
Ndio baba.
Kwa sababu unajua unapopatwa na matatizo hapa karibuni tu, yaani wana kijiji. Sawa eh? Waga hawakuthamini, baadhi wanakukimbia, wengine wanakuona hufai. Umeona eh? Ehe, itaweza kukuletea matatizo kwako, si ndio? Kwa hiyo uzungukia hapa karibu karibu, sawa?
Haya baba.
Sasa si ndio?
Ndio baba.
Usijali, usijali sana. Huu ni mdogo tu.
Nimekuelewa.
Ehe, sawa mwanangu. Sawa sawa. John, nadhani vile nilivyokuambia uzidi kuchakarika kabisa. Usijali kakako, si ndio?
Baba, huo ni uvivu tu, anafanya uvivu. Kwani ana matatizo gani baba?
Sio uvivu. We vipi? Nimesema kwamba John yule ni kakako, si ndio? Na kakako ana matatizo. Sawa, matatizo yenyewe unajua. Kwa hiyo inabidi unachakarika na kazi mwanangu, si ndio?
Baba, matatizo ipi ya mtu kujitengenezea mwenyewe? Yaani ni mbinu tu amejitengenezea hapa nyumbani akashindwa kufanya kazi.
Ni mgonjwa mwanangu, ni mgonjwa, namjua vizuri sana. Sawa eh?
Ndio baba.
Kwa sababu mtu kuwa na ugonjwa fulani sio, yani sio ulema kabisa, yani ndio tumchukie kabisa, tumchukie, hapana. Lazima tumpende, tumbembeleze. Sisi maisha yetu ni chini sana, yako chini sana mwanangu. Kwa hiyo nakusihi sana, fanya kazi ya maji ili tupate chakula, tupate mambo mengine, mahitaji mengine mwanangu, ili siku moja na sisi tukatoka kwenye gofa kama hili tukajenga na nini. Kwa hiyo mwanangu, nakusihi sana mwanangu, nakusihi sana mwanangu. Sawa eh?
Ndio baba, nimekuelewa.
Sawa.
Acha mimi nichakarike basi.
Okay, poa.
Unajua kuwa kabisa Bettina ni mwanamke mzuri sana.
Kweli?
Mwanamke tena mrembo. Yaani ni mwanamke mzuri kabisa.
Nashukuru.
Maana mimi mwenyewe nimekupenda sana, najikuta nimekupenda yani nimepitiliza.
Kweli.
Ya, maana wewe mwenyewe uko hapa. Yaani hao wenyewe hapa tayari wewe umepateka.
Ya kweli hayo.
Hakuna nafasi ya kuingia mtu mwingine. Ni wewe tu peke yako Betina.
Nashukuru.
Ya. Maana tukiangalia kabisa hapa kwenye mji wetu, kuna wengine wanasikia wivu kukuona wewe ukiwa na mimi. Maana wewe ni mwanamke wa kipekee. Sidhani kama kuna mwingine anaweza akapata mwanamke kama wewe.
Nashukuru. Nashukuru.
Ya, Betina wewe ni mzuri kabisa. Kitu kimoja nikwambie tu Betina kuwa wewe ni mpenzi wangu mimi na mimi ni wa kwako wewe.
Ndio.
Kitu kikubwa katika uhusiano ni pale ambapo kila mmoja anathamini maamuzi ya mwenzie, anathamini changizo la mwenzie na anathamini vile vile mawazo ya mwenzie. Hicho ni kitu muhimu kabisa katika mapenzi. Na tunatakiwa tuishi tukiwa tunaheshimiana, tunajaliana, yani tunaheshimu, kila mtu anaheshimu maamuzi ya mwenzie na wazo ambalo analitoa. Sio kwa kila siku tunaishi kwa hasira, kila siku tunakuwa ni ugomvi, inakuwa kabisa haipendezi. Yaani inakuwa sio nzuri. Pale ambapo unapokuona unakosea, ni lazima nikurekebishe. Yeah, ina maana yani katika upendo wetu sisi tukiendelea kuwa wavumilivu, kuvumiliana, kukubaliana kwa yale yote ambayo tutakuwa tunayafanya, kusapotiana katika mawazo yetu, basi itakuwa ni kitu kizuri sana.
Kweli.
Itakuwa ni kitu kizuri sana kabisa. Pale ambapo mwenzio anapokuuliza, basi wewe unakuwa haraka sana kumjibu kama inavyotakiwa. Basi itakuwa ni kitu kizuri na kinapendeza. Itakuwa kinapendeza vizuri tena sana. Maana wewe ni mwanamke mzuri Betina. Na nina sifa mwanamke mzuri anatakiwa awe mpole. Mpole Betina, na ukiendelea na upole wako itakuwa ni kitu kizuri sana.
Kwa nataka kuniambia mimi mkali?
Sio kwamba eti wewe ni mkali, sio kwamba wewe ni mkali, ila nakwambia tu ukiendelea kuwa mpole Betina, utakuwa mwanamke mzuri sana.
Sawa basi kweli nitazidisha upole zaidi.
Kweli? Basi vyema, vizuri. Ila kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu? Kitu gani?
Hivi jana kuna mwanaume nilikuona naye, alafu mlivyokuwa mnakaa kama wapenzi hivi.
Hivi wewe kweli una akili kweli?
Nakuuliza wewe una akili? Yaani hicho ndio kilichosababisha ukaniita mimi kuja kuniambia masuala ya kipuzi kama hayo. Hichi kijiji sina ndugu, sina kaka.
Ngoja nikwambie Betina, ngoja.
Usitaki kunipanda kichwani bwana, ndio maana mimi sina kaka. Kwa hiyo umenitoa kule kuja kuniambia upuuzi wako tu, si ndio?
Lakini Betina, ina maana mimi kukuuliza nakuwa nakosea?
Umekosea sana, maana mimi nitakuwa siongee na watu kwenye hichi kijiji, mimi na watu wengi. Ndio maana nitakuwa siongee na watu kwa sababu mimi na wewe ni wapenzi.
Mimi nakuuliza nijue yule alikuwa ni nani? Maana wewe ni wa kwangu mimi, wewe ni mali yangu mimi. Kwa hiyo kukuuliza mimi nakuwa nakosea nini? Pale ambapo unapokosea mimi nikushauri wewe. Sasa napokuambia unakuwa unanifokea kwa nini? Kwa nini unakuwa unanifokea sasa? Mimi sinakwambia makosa yako. Nakuuliza yule uliyokuwa naye jana ni nani?
Usitaki kujua ni nani, ninaongea na nani, alikuwa nani. Nimekosea bwana. Na kichwa kama unanichapa kwa sababu kuniambia upuuzi wako nisingekuja, mshenzi mkubwa wewe. Usingejua kwamba unanichapa nisingekuja hapa, mjinga ni.
Betina, leo mimi unaniita mimi mshenzi Betina? Betina, mimi mshenzi Betina? Leo hii unaniita mshenzi mimi? Mimi eti. Hey. Betina, mimi hapa mshenzi. Hey. Betina, mimi nakuwa mpuuzi mimi Betina. Mimi huyu hapa mpuuzi. Hey. Mimi mpuuzi Betina. Okay.
Maji kutoka Yordan. Maji kutoka mto Yordan. Shilingi 500 tu tunamalizia dumuni maji. Jamani, maji yanamaliza hasad. Maji yanamaliza madonda tumbo. Jamani, maji ya maji. Jamani, maji haya yanatibu magonjwa 30 jamani. Tunamalizia maji ya mwisho jamani. Dumu shilingi 500, dumu shilingi 500. Maji kutoka mto Yordan. Maji kutoka mto Yordan. Maji kutoka mto Yordani jamani. Maji aliyombatiza Yesu. Maji aliyombatiza Yesu. Maji yenye ladha. Maji inamaliza madonda tumbo. Maji jamani, maji. Jamani, maji yenye kutoa madonda tumbo, kumaliza madonda tumbo. Maji kutoka mto Yordan. Maji kutoka mto Yordan. Maji yanaleta appetite ya kula jamani. Maji aliyobatizwa Bwana Yesu.
Sasa hivi
Salama. Vipi?
Mbona uko hapo? Mtoto dodo umekaa peke yako hapo.
Bado najipumzisha.
Najipumzisha? Ah, mwenzio ndo unachakarika. Maji!
Kaka samani.
Maji shilingi 500. Kuna nini dadangu?
Kaka. Nilikuwa naomba unisaidie kunibebea ile dumu la maji maana nasikia kichwa kinanisumbua.
Nikusaidie dumu la maji aje.
Si unaniwekea tu hapo kaka, ungwana tu.
Dada, wapi na wapi mimi na mzigo wangu na napeleka mzigo sasa nikusaidie mzigo wako. Mimi namalizia maji yangu. Namalizia maji yangu yaishe nichukue mengine.
Kaka naomba unisaidie.
Ah, hiyo mimi siwezi hiyo. Ngoja. Kwani umeshindwa kubeba?
Ndiyo, naomba unisaidie kakaangu. Sio kwamba nimeshindwa kubeba ila kichwa tu kinanisumbua.
Ah, nyie tatizo watu wa siku hizi nyie mnapenda raha. Yaani ulivyomuona mvulana tu nikusaidie. Yaani wewe Jojo biskuti mimi nikusaidie. Ah, mimi siwezi nikafanya biashara hapo. Unasema unaelekea wapi?
Naelekea mtaa wa tatu hapo.
Basi acha nifanye ungwana. Nikusaidie.
Naweza nikakushikia kwanza baiskeli.
Ah, basi wewe acha tu. Lakini sasa wewe umekuja kuchukua maji na unaumwa.
Hamna, yani nimechukua haya maji kichwa ndo nasikia kichwa kinaniuma.
Pole sana. Nisaidie kushika baisikeli nikusaidie. Mimi naangalia muda. Lakini dada yangu, huwezi kuja kuchukua maji na wewe una nini? Eh? Unaumwa. Kwa unakosa watu wa kuchukulia maji.
Yeah, hamna watu wananichukulia maji, ni mimi tu.
Maana watoto kama nyinyi hamtakiwi kuja kuchukua maji. Mnashawishi watu huku. Hivyo unaitwa nani?
Mimi
Eh. Unaitwa nani?
naitwa Mary.
Naitwa John.
Oh, kuna jina nzuri. Sikia unaongelea kuhusu maji, maji sijui nauza nini.
Ah, zile zilikuwa mbwembwe, kuna watu nilikuwa nawachokoza tu.
Ah.
Kuna watu wauza maji pale niwaona, sasa walikuwa nataka niwanunulie maji. Ndio nikaanza kuwachokoza hivyo. Mimi nikauza maji. Mimi nauza maji wapi na wapi maji? Huu mwili wangu ni wa kuuza maji.
Ah, chukua dumu basi nisaidie.
Ndio mama yangu, ni kwamba mimi na matatizo, na tatizo lenyewe ni kwamba mimi na Betina hatuelewani, hatupo sawa kabisa. Jambo hili kabisa mimi halijanifurahisha. Hadi kwa sasa hivi ninavyoongea na wewe hapa, mimi na Betina tuna kaugomvi. Betina kaninunia na hataki kabisa hata kuniona mimi, na sababu kabisa ambayo iliyosababisha mimi na Betina kutokuwa sawa, juzi nilimkuta akiwa na mwanaume mwingine.
ambaye simfahamu na sijawahi kumuona kabisa. Lakini nilipojaribu kumuuliza Betina yule mwanaume alikuwa ni nani, lakini Betina hakunijibu. Alianza kunifokea, akawa ananiambia maneno ya kashfa, yaani maneno ambayo hayastahili hata mtu kuambiwa mtaani. Nikashindwa kumuelewa Betina, na hadi sasa hivi mimi naye hatupatani kabisa, hataki hata kuniona. Ndio maana leo hii niko kwako mama yangu, naomba unisaidie, ongea na Betina angalau mueleweshe mama, ili tuweze kurudi tena kuwa vizuri kama mwanzo. Naomba mweke chini Betina, ujaribu kumwelewesha mama, ili tuweze kuwa kama zamani tulivyokuwa. Nadhani ndo hayo tu mama yangu.
Oh. Kwa kifupi ambaye naweza nikaongee, Betina ni mwanangu.
Ndio mama.
Na hii wali ambayo Betina wewe uko naye, baadaye tena wewe ukamkuta na mtu mwingine, si ndio hivyo?
Ndio mama.
Kwa hiyo ningeomba niachie mimi. Betina nitamshauri kwa sababu ni mwanangu mimi, sio wa mke mwenzangu. Ni mwanangu. Na nitamweka chini, nitamwambia. Na kingine ambaye nitakaye kuambia, sawa?
Ndio mama yangu.
Betina wangu ni mkali, ni mkali wa kupitilia kiasi. Endapo ukimwona yeye amesirika, sawa? Wewe nenda naye taratibu, mkae pamoja, mjadiliane 1 2 3, basi. Unaona? Mimi kwangu mimi binafsi, ukimwambia Betina chakula, nimeshakutengea chakula ndani mwanangu kwenye meza, nenda ukale, nakwambia sili. Anaongea.
Betina huyo huyo.
Lakini nilishukuru kwa sababu hivi wewe umeambatana na yeye, sawa? Labda mkiwa pamoja, Mwenyezi Mungu akiwajalia, mkiwa pamoja, labda anaweza akabadilike. Unaona?
Ndio mama.
Labda anaweza akafanya nini? Akabadilike. Na najua tu atabadilika.
Ndio maana nahitaji msaada wako mama yangu ili tuweze kuwa pamoja.
Haya, na ndio maana mimi nilisema niachie mimi, nitamuuliza na nitamwambia.
Okay, asante mama, nashukuru.
Haya, kwa hiyo ndio hivyo.
Nashukuru sana mama yangu.
Pambaneni kama uko pamoja na yeye, usiweke kinyongo cha kusema eti hivi mimi na Betina hatupo pamoja. Muangalie jinsi alivyo. Si alikufokea? Kwa hiyo nenda tena, sawa, muite, mkae pamoja, mshauri, mwambie bwana 1 2 3. Muelewane vizuri. Atakusikia.
Asante mama, kwa heri.
Asante, karibu tena.
Haya mama.
Ebu
Oh. Oh, Chad.
eba,
Eh.
mimi nimesahau ndugu yangu ulichonituma.
Ah, yeah. Ah, eh. Mimi nilikutuma nini mfano? Nilikutuma nini?
Hebu nikumbushe ndugu yangu, mimi nimesahau kabisa. Yaani nashindwa kuelewa kabisa kama ni kitu gani. Nilivyofika pale mbele tu nikajikuta nimesahau ghafla tu. Eh?
Na ndio maana kila siku bagana kulaumu. Sawa Chad. Nilikwambia nenda kamkabe ule mama.
Ah. Ilikuwa nishasahau ndugu yangu, unajua.
Ah, hapana. Ah, hapana. Yaani mbona tu mwe yetu nasimba kwa mangu ibili. Ah, longi babi matatizo longi ba utoke ao eh.
Umelianza sasa. Ah. Mbona unaanza kuzingua bana?
Mbona kila siku na otoma ikyo babi bona so mikwala longi ba utoke.
Matatizo gani sasa?
Yo yo yo.
Una mambo mengi. Mimi nakwambia nimesahau na hivyo umekumbusha. Basi acha niendee chapu basi. Au sio?
Kwa utawai.
Nitawahi dakika 0 itwe.
Utawai. Cha kwanza wewe mwenyewe haufahamu, sawa? Tunaishi kwa malengo. Sisi tunahatarisha maisha ya wale watu kwa sababu mimi ndo nunda.
Ndio.
Sawa? Yaani tunashindia hapa kuangalia tu kufuli tu bila hata kuangalia kama kimo kitapata.
Kidogo yani.
Kwa hiyo fanya fast, sawa? Na mimi naenda kuangalia mama kwanza hapo.
Ndio.
Kama ametaka miogo miogo, tunapitua.
Hebu wewe.
Mimi nakuaminiaga siku zote, ndio maana kuambia wewe ndo nunda.
Ndio.
Yaani kutoka mimi kisha wewe. Sawa?
Acha tufanye hivyo. Si unajua maisha magumu haya.
Ete?
Eh. We!
Eh.
Chapo mwanangu.
Oyo poa poa. Yo yo yo. Bano maisha bitono. Alongo ya alongo yibili lanzi yuba ya yuno. Intwana bumo pasi ndibona saka mcho pyu. Ibila lanzi ndibijwa poje na ija faranga. Lole. Yo. Sasa uno mto, mbona na tuma chimu suka juba sawa. Eh, amepindi ni ncho ntuma no saka kila shiponyo eh. Yo, atakule panado, ate bwanjunju, atakule ekyo anonze. Ile nongine mwenda mdangana, mtango wa ino no mama oto. Sasa kama ina isongola ina busha oli. Ekyo emu machapu chapu nte asire eh.
Jamani, tayari nimefika kwenye kijiwe cha maji. Tayari nimefika kwenye kijiwe. Yale maji kutoka mto Yordani ndo yamefika sasa. Yale maji kutoka mto Yordani yamefika sasa jamani. Tumalize maji ya mwisho. Tayari maji yamefika jamani, maji ya Yordani yamefika. Maji yenye kutibu magonjwa 30. Jamani malizieni. Nimebaki na madumu 4 tu. Ndo nimemaliza. Jamani maji yamefika kijiweni. Hujajitokeza hata mtu hapo mteja yangu. Maliza miwa yote maji hawanunui. Tumalizie madumu 4 yamebaki, maji yamefika kijiweni jamani. Maji ndo yamefika sasa, maji.
Kaka, habari za saizi? Kaka. Habari za saizi?
Salama.